Tumefanya kazi kubwa. Yule ambaye haoni basi abaki asione, lakini tunasema wanawake sisi, na sisi ndio jeshi kubwa, tunakuhakikishia ukae utulie, uwe na amani. Jeshi kubwa hili ndio lenye wapiga kura wengi. Hakika sisi tutakuokotea fomu, tutakujazia, tutakupa usaini, tutakusindikiza kurudisha, halafu tutaanza kufanya kampeni ya kufa mtu. Na ninaomba nimwambie, utatusamehe makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, mtatusamehe wajumbe wa kamati kuu, hatuvunji katiba na taratibu za chama chetu, lakini tunawaomba radhi. Sisi tumeshafanya maamuzi. Tunawaomba wanaume wa CCM, wanachama wa CCM, wale wanaokusudia kuokota fomu wasithubutu, wasipoteze muda, kwa sababu mara nyingi wakiokota fomu zao wanaleta kwetu, si wanawake ndio tunawadhamini. Hatutawadhamini safari hii. CCM oye! Tutamdhamini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamdhamini Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Nasema narudia, na wale wenye roho mbaya waachane na habari hii. Wanawake tumesimama, usio na hofu na usio na mashaka, sisi wanawake tupo.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu Hassan, Halmashauri Kuu na wana CCM kwa ujumla kukupongeza kwa mafanikio makubwa sana sana sana. Nataka nitumie nafasi hii kuwasihi Wazanzibari kujikita kwenye shughuli za maendeleo, kushikamana na uongozi wao wa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kuleta mabadiliko na maendeleo ya visiwa vya Unguja na Pemba. Nina hakika katika miaka miwili iliyobaki, na kwa kuwa ndugu zetu wa UWT wametuongoza kwamba itakuwa mitano tena, nina hakika tutakapofika baada ya miaka 10 Zanzibar hii maendeleo yatakuwa ni makubwa sana sana sana.
Kwanza nianze na kutoa pongezi nyingi za dhati kwa Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa kweli tumeridhika sana na kazi kubwa, kazi nzuri wanaoifanya nchi nzima, bara na visiwani. Hongereni sana. Na niwapongeze kwa dhati kwa hamasa, niwapongeze kwa dhati kwa kutembelea miradi ya maendeleo, niwapongeze kwa dhati kwa kuona na kiasi gani ilani ya Chama cha Mapinduzi imetimizwa kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kipindi kilichobaki cha miaka miwili, nataka nitoe ahadi kwenu kwamba spidi yetu itakuwa kubwa zaidi. Ile miradi ya maendeleo mikubwa tunayoitegemea, tunayoitarajia, ikiwemo bandari ya Mangapwani, hiyo ni mradi mkubwa sana ambao utagharimu karibu dola za Kimarekani milioni 400. Mradi mkubwa wa ujenzi wa airport, runway pamoja na jengo la abiria pale Pemba utakuja, na nataka nikuahidini kwamba 2025 yote tuliyoahidi tutakuwa tumeyatekeleza kwa spidi ya aina yake kuanzia sasa katika kipindi cha miaka miwili hii.
Kikundi cha Nyati Mtaya kwenye sherehe ya jemedari wetu Mheshimiwa Dkt. Hussein Mwinyi kutimiza miaka 3.